Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Kwetu kwa walimu ni sehemu ya faraja kwetu, kuongezewa wenzetu watupunguzie mzigo darasani. La pili, promotion zote kwa miaka miwili hii, mwaka huu wa Mama Samia, kwenye promotion ya watumishi 70% waliokuwa promoted ni walimu. Lakini la mwisho, unajua naweza mkaona usimbo wa daraja la Msereko kwa vile tunaliongea tu kwa haraka haraka, kuselelesha walimu 52,000 sio kazi ndogo. Yaani kuwapatia walimu 52,000 madaraja dabo, nasema hivi haijawahi tokea tangu tupate uhuru. Sehemu hiyo tumenufaika sisi walimu, sio mtu mwingine. Kwa kipindi hiki mnaweza mkaona kwa namna gani walimu tumebebwa, ukiachilia mbali madarasa yale ya COVID yale ambayo yanakufanya ukiingia darasani unakuta dawati lipo, kiti kipo, zuri lenye sakafu lenye tiles. Yote haya yanaturahisishia tendo la kujifunza na kufundisha sisi walimu. Mwisho, mwenyekiti, kuna mtu alikuwa na kondoo 99, akapotea kondoo mmoja, akaacha zizini kondoo wangapi? 99, akantafuta. Tafuteni wote waliopotea, aidha amegombana kwenye uchaguzi, aidha ameenda CHAKWAWATA, hebu iwe kwenu kama fursa ya kucha mnarudisha wote wanachama, uonyeshe ile solidarity kwenu. Hili linawezekana mwenyekiti. Nilikuwa naongea na walimu wa Singida, siku zote kwenye taasisi, kwenye tawala fulani, shida huwa ni viongozi, sio wale wanaoongozwa. Shida huwa ni sisi viongozi. Hata wanaofanya wanachama wagawike ni sisi viongozi. Umefanya uchaguzi labda mkoa wa wilaya wapi kule, Marechera hujalizika, unabaki kwenye chama na kinyongo, unaenda gawa wanachama. Sasa tunaamini wewe uliopata uongozi wako uwe faraja kwa yule ambaye amekosa kuliko aliyokosa. Yaani wewe ulioko madarakani uwe faraja kwa wenzako kama kiongozi. Hebu hili tulipunguze kwa kiasi kikubwa sana. Sidhani leo ukamuita mwenyekiti X alikuwa mwenyekiti, njoo tuongee, akasema hapana. Hapana, sidhani kama itatokea. Imefika wakati sote tutembee pamoja, sote twende kwa pamoja, sote kukaa pamoja bila kubaguana. Hili linawezekana kwa sababu sisi wote ni walimu, hamna bwana mifugo, hamna daktari, sisi wote ni walimu. Mwenyekiti, leo kwangu leo ndio kubwa kuliko yote. Makundi yaishe, twendeni tukafanye kazi, tusibaguane, tutumie gharama yote ile TX, tutumie gharama yote ile kuwarudisha wote walioko nje. Watu wanatushangaa, mwekazina Mpwapwa, watu wanatushangaa. Tena mara nyingi kifaru ukikiteka kitumie baadaye kiwe hicho hicho na wewe ukitumie kwenye masuala mengine. Chama tunakipenda, lakini naomba makato yafanye nini? Nikawakumbusha ninyi wanachama ndio mlihitaji 2%. Makatibu walikuwa wanachaguliwa, kisha chaguliwa anakuwa katibu, lakini anaingia darasani. Mkasema atapambanaje kwenye haki zetu? Tumwajiri kwenye chama ili atoke kwa mwajiri, iwe rahisi kupambania haki zetu. Kwa hizo 2%, 1% inahudumia watumishi wa chama, mmoja ndio inaenda kwenye uendeshaji. Sasa hiyo moja inatunza mimi pamoja na wenzangu pamoja na mzee Kafindi, tuitendee haki, tuitendee haki. Hivyo unashindweje Walau kila mwezi kumsalimia mkurugenzi au DO au afisa utumishi. Unashindwaje wewe katibu? Nimetumia lugha pana. Unashindwaje kumsalimia afisa elimu, afisa utumishi na mkurugenzi, na unashindwaje kumsalimia? Alafu umepiga tai, mama pale kitenge kizuri, mama pale unapendeza, mama hapa angalia angalia. Wewe unaona TX ndio kidogo lakini naye yuko vizuri. Mnashindwaje kuwasalimia hao watu? Alafu makatibu mpo kabisa, katibu upo. Alafu mnasema pato inawezekana dogo. Hilo hilo dogo. Mbona wenzetu walikuwa wanaendesha kwa wakati vile mlikuwa na Kasimu Bisi ulikuwa umeingia kwenye chama, ulianza na basikeli.
Nilianza na baiskeli.
Na basikeli, si ndio? Baadaye kaja pikipiki, si ndio? Viwanteni vile, si viwanteni vile. Nakumbuka mimi nilikuwa nafundisha wakati huo.
Sawa.
Lakini bado mahusiano yalikuwepo. Leo una OC, una gari, unashindwaje kujenga mahusiano ya karibu kabisa? Kuna katibu mmoja yuko Dar es Salaam, nisimtaje. Hata kwa dedi akisikia kitu chochote kinacho chama cha walimu atampigia simu, njoo katibu, kuna hiki, kuna hiki, atamusa utumishi, kuna hiki na hiki. Hakuna makubwa aliyoyafanya. Ninyi kwenu lipo kama mlioko Dodoma. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, mimi mwenyekiti ndivyo nilivyo. Changamoto zikiongezeka mlioko Dodoma inabidi mtupishe mwende mbali, kwa sababu hapa ndipo palipo na makao makuu. Yaani sawa sawa pale Lugalo pale, yaani Lugalo pale, alafu vibaka wao wanaiba mpaka pale Mwenge pale wanaiba, alafu mkuu wa kambi yupo tu, mzee utavumilia watu mtembo utavumilia? Hapana, aende Liwale Liwale huko kwenye makambi mengine, sio pale. Na mimi message imefika, naomba mkae. Lakini naamini mnaweza. Naamini mnaweza. Na muda mwingine mafanikio makubwa huwa ni ya mezani kuliko ya wote nyinyi, wote naamini mnaweza. Naamini mnaweza. Baada ya kusema hayo, nirudie kushukuru mwenyekiti, meza kuu yote, lakini wenye viti wangu wa wilaya zote na kuwezao na vitengo, nawashukuruni sana. Muda mwingine nisiwe nasema sana, naweza kuwa nampendelea Maagi, nampendelea mzee Mike, lakini na nyinyi lazima mfanane na uwalidi uwalidi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana sana.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.